Moses Gitonga. Lilian Omollo arejeshwa katika gereza la wanawake la Lang'ata huku uchunguzi ukiendelea kubaini ugonjwa wake. Ufisadi unafaa kutangazwa kama jinamizi la kitaifa, wasema viongozi wa kidini. Bajeti ya trilioni 3 kusomwa kesho huku sekta ya elimu na idara zinazopambana ufisadi zikitengewa donge nono. Ganda la mua la jana chungu kaona kivuno, takueleza katika makala maalum. Naam, hewala na shukran sana daima kuenzi na kuchagua KUTV Mizizi ya Habari. Tunaanza na sakata ya NYS ambapo katibu wa kudumu katika Wizara ya Vijana na Utumishi wa Umma Lilian Omollo amerejeshwa katika gereza la wanawake la Lang'ata baada ya asasi za uchunguzi kubaini kuwa yu buheri wa afya na kuwa hafai kusalia katika hospitali ya Kenyatta. Omollo amerejeshwa baada ya kuwa katika hospitali hiyo kwa siku 15 tangu alipozirai baada ya kunyimwa dhamana pamoja na mkurugenzi mkuu wa NYS Richard Ndubai na washukiwa wengine. Muungano wa makanisa nchini NCCK umeiomba serikali ya kitaifa kutangaza jinamizi la ufisadi kama janga la kitaifa. Wakizungumza na wanahabari baada ya warsha siku 2 iliyohudhuriwa na viongozi wa makanisa kutoka kaunti za Machakos, Makueni, Kitui na Kajiado katika eneo la ABC Bomani, viongozi hao wamesema kuwa baada ya kujadiliana kuhusu swala hilo wameafikiana kuwa ufisadi unafaa kutajwa kama janga la kitaifa ili vita dhidi yake vifanikiwe. Aidha, wamewarai magavana kutoka maeneo hayo kuunga mkono juhudi za Rais Kenyatta katika vita dhidi ya ufisadi.
Yourselves. Major issue is about Machakos County leadership. This regional conference continues to observe the ongoing developments touching on the election of the governor for Machakos County. We appreciate the concerned parties are following the process provided for in the Constitution of Kenya and call upon the residents of the county to continue maintaining calmness as we allow the law to take its course. Our main role is to pray that God uses the laws in place to provide the county a governor of
Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji amesema kuwa hana uwezo wa kuendesha kesi za ufisadi zinazoendelea mahakamani kwa kukosa ushahidi wa kutosha kutoka kwa tume ya kupambana ufisadi nchini EACC. Noordin amesema haya mbele ya kamati ya seneti kuhusu sheria, ambapo ameweka wazi kuwa ni kesi moja tu kati ya kesi zote nne ambayo itaendelea. Waziri wa usalama ndani Daktari Fred Matiang'i ameshtumu visa vya wafanyabiashara kuingiza bidhaa ghushi nchini. Hii ni baada ya visa hivyo kushamiri nchini. Juma lililopita mifuko 2000 ya sukari bandia ilipatikana katika mtaa wa Eastleigh hapa Nairobi, huku mingine 1000 ikipatikana Ruiru katika kaunti ya Kiambu. Sukari hiyo imethibitishwa kuwa hatari kwa matumizi ya binadamu. Matiang'i amesema kuwa ana majina ya walaghai hao na kuwa wataandamwa na mkono wa sheria. Naibu wa Rais William Ruto ametoa wito katika sekta ya utalii kufanya marekebisho ya mbinu ya mauzo katika juhudi za kuimarisha sekta ya utalii nchini. Ruto alisema haya alipokuwa akizindua mpango wa kitaifa wa sekta ya utalii kuwafikia azma ya mwaka wa 2030.
Sekta ya utalii inashikilia nafasi ya pili baada ya kilimo katika uimarishaji wa uchumi nchini. Hivyo basi ni muhimu kwa sekta hii kupewa kipaumbele. Kutokana na hali hii, naibu wa rais alisema kwamba kutumia mbinu ya kurai ni njia mwafaka ya kufanya mauzo katika uimarishaji wa utalii.
For the sixth year in a row globally, the tourism sector has outgrown the global growth of GDP. And according to a report by Grant Thomson, 60% of arrivals are choosing emerging markets like ours. This is our moment.
Ruto alikuwa akizungumza katika hafla ya kuzindua mpango wa kitaifa wa sekta ya utalii Kuwafikia malengo ya mwaka wa 2030, ambapo aliongezea kuwa kutokana na utajiri wa nchi ya Kenya kupitia kuwepo kwa wanyama na mimea tofauti, basi kunafanya Kenya kuwa kipaumbele cha kuvutia watalii.
The sector contributes 12% of our GDP and employs about 9% of our population. But it has the potential to deliver even more outstanding returns.
Hafla hiyo ilihudhuriwa na Robert Godec ambaye ni balozi wa Marekani nchini anayeondoka. Viongozi wengine ambao walihudhuria hafla hiyo ni pamoja na waziri wa utalii Najib Balala na gavana wa kaunti ya Samburu Moses Lenolkulal.
Tourists want to see and experience Kenya's beauty and the extraordinary wildlife. And of course, the revenue from tourism really drives Kenya's GDP. The strategy sets out a very clear vision that Kenya's wildlife is healthy and resilient to threats, and that it's valued by Kenyans.
Kenya inategemea utalii katika kuafikia maendeleo endelevu ya kiuchumi pamoja na kutimiza ndoto ya mwaka wa 2030. Nancy Ochido, KUTV.
Uongozi wa Chuo Kikuu cha Kenyatta. Mtazamaji, naarifiwa kwamba ni wakati wa kwenda mapumzikoni na pata fursa hii kumeza mate, nitarejea hivi punde.
I heard you good with them soft lips.
Mimi niko na kiu. Hii ni mkojo yangu, kunywa basi. Ah, shika.
Which are these problems?
Hizi umeiba wapi? Are you crazy?
What about your salary?
Sijailipwa, sijui mshahara ni nini.
Who employed you? Him.
Yeah.
Mnajisikiza mnasema nini? Did you even know him before jana?
Yes.
Aliwalipa kutoka wapi?
Yes. America.
Wow.
Wow. Okay.
Many you not regret this now. Na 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 na.
Na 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 na.
Oh na na.
It's a new look and a new feel for the same great mashup show you have watched and enjoyed for the past 7 seasons. We spice things up in season 8, and I guarantee you nothing but pure entertainment as we highlight the glam in the fashion industry, local gigs, and mammoth concerts.
Let's go! Go! Go!
Not forgetting, you get to know your celebrities better.
What up, party people?
Eric Omondi hapa.
It's Nyanya.
Matata.
Be sure to catch up with me, Faith Miner, every Wednesday at 7:30 p.m. right here on KUTV so that we mash up all things entertainment.
Naam, karibu tena mtazamaji katika awamu ya pili ya Mizizi ya Habari. Uongozi wa Chuo Kikuu cha Kenyatta pamoja na kampuni ya maji nchini KWTA wametia sahihi mkataba wa makubaliano baada ya chuo hicho kutunukiwa kandarasi ya ushauri wa masuala ya maji ambayo ilitiwa sahihi na naibu chansela mwandamizi Profesa John Okumu pamoja na Profesa Julius Tanui ambaye ni mkurugenzi wa shirika la maji nchini. Mkataba huu unatarajiwa kutoa huduma ya kipekee kwa Wakenya wote. Akizungumza katika hafla hiyo, Profesa Julius Tanui amekipongeza chuo hiki kwa kushinda kandarasi hiyo.
You are the pinnacle of research and other development and other issues. But I feel where this university can be in the map, not just in the map of this country, because we have so many other universities, and in the world, is if they deliver this bill and policy for coordination of water towers in this country.
When we identify partners, we collaborate with many institutions and universities around the world. So we'll be looking at, as we sign the MOU, areas where we could collaborate for the benefit of the two institutions.
Na mtazamaji, ni nini ulimwenguni kinachoweza kufanya utabasamu unapotazama kifaa kinachotengenezwa kwa kutumia vipande vya glesi? Ni jambo linaloleta raha sana unapotazama bustani iliyorembeshwa kwa vifaa vya aina mbalimbali vinavyotengenezwa kutokana na malighafi ya glesi. Mwanahabari wetu Brian Tava na kina cha taarifa hii.
Siku ya Jumamosi asubuhi, Juni 9 mwaka 2018, tulizuru kampuni ya kutengeneza vifaa vya aina mbalimbali kutokana na vipande vya glesi vilivyotupwa almaarufu Kitengela Hot Glass. Tuliachwa vinywa wazi na kustaajabia ubunifu wa aina yake katika mandhari ya kampuni hiyo. Tulitaka sana kujua ni wapi na ni vipi mapambo na vifaa hivyo vyenye kupendeza vilipotoka. Shughuli hiyo zima huanzia katika jumba hili lililo na umbo la duara dufu lijulikanalo kwa kimombo kama studio. Ndani ya jumba hili kulipo na wafanyakazi takriban 10 wanaofanya kazi katika sakafu ya studio, shughuli zimeshika kasi kwa kiasi kikubwa. Tanuru hii kwa msaada wa rafiki mvumbuzi wa mwanzilishi wa kampuni ya K-Glass Anselm Cross ilijengwa kwa vifaa duni kabla ya kurekebishwa kwa hali yake ya sasa. Ndani ya tanuru hii mna joto jingi katika kipimo cha digrii 1100. Vipande vya glesi vilivyochomwa hadi kuyeyuka huchotwa na kuviringwa kwenye bomba linalotumika studioni humu, kisha joto la glesi hiyo kwenye bomba hupoeshwa hatua baada ya nyingine. Vipande vya vifaa vya glesi vinatiwa ndani ya tanuru ambayo haizimwi kamwe kwa masaa 24 za wiki na siku 365 kwa mwaka. Kwa kawaida wanapofinyanga glesi hiyo iliyoyeyuka ndani ya studio hii, huwa ni shughuli inayowavutia wengi, huku wageni kutoka ndani na nje ya nchi wakiketi na kusimama malangoni mwa studio kutazama yanayoendelea kwa kustaajabu, wasijue kuwa wataalamu hawa iliwachukua zaidi ya mwaka mmoja kujifunza usanii huu. Sakafuni ndani ya studio, tahadhari ni sharti, kwani tanuru hii na vilivyo ndani yake vinaweza kuuchoma mwili wa binadamu na kuufanya majivu kwa dakika chache. Ili viyeyushwe kwa takriban masaa 18 ili viyeyuke na kuwa tayari kwa mchakato wa kufinyanga. Wakati Anselm Cruz, mwanzilishi wa K-Glass, alipokuwa akimaliza masomo yake ya biashara katika chuo kikuu cha kimataifa cha Marekani, hakufikiri kwamba angekuwa mwenye ujuzi mkubwa katika sanaa hii miaka 28 baadaye tangu alipoanzisha kampuni yake.
It was a more result of accident and opportunity and necessity.
Alizuru Ufaransa kwa ajili ya mafunzo na utafiti kujifahamisha jinsi ya kupata glesi sambamba, ambayo wakati huo ilikuwa azmio kubwa la mamake. Aliporudi Kenya kutoka katika safari yake yenye mafanikio kule Ulaya, aliamua kujitosa katika biashara hii kikamilifu.
I was also assisting my mum in her stained glass studio and systems of accounting and filing things and sorting out the glass and processes. And one of the issues that she had was finding a source of colored flat glass. And so one of the things that I thought to do was to try and find out how to make that.
Anselm anaeleza kuwa kulikuwa na panda shuka nyingi wakati alipopata wazo la kuanzisha biashara yake, kama tu ilivyo kwa wajasiriamali wowote kote duniani.
I didn't have any money actually, so I was applying for funding from NGOs and UN groups, and bottom line was no, we're not going to give you the funding because we don't think this is a viable. So actually I started with kind of nothing. I borrowed some money off my mum to build the first building.
Alex Mutuku ni mmoja wa wafanyakazi katika sanaa hii ya glesi hapa K-Glass na amefanya kazi katika kampuni hii kwa miaka 7. Kulingana na yeye, hakuna kazi nyingine nzuri zaidi ambayo anaweza kufikiria kwa sasa.
Everything here is teamwork and we have team spirit, so you have to assist each other.
Brian Sontai anafanya kazi katika kitengo cha chuma ambako baadhi ya bidhaa za glesi kutoka studioni hutumiwa katika kutengeneza chandelier. Yeye pia anashikilia msimamo huo.
The first one year nilikuwa trainee. First nililearn basics. Kuna basics lazima ujue kama kumake spring.
Brian Itava, KUTV.
Miradi iliyo kwenye ajenda kuu nne za Rais Uhuru Kenyatta itafaidi pakubwa kwenye bajeti ya mwaka 2018-2019 itakayosomwa kesho Alhamisi na Waziri wa Fedha Henry Rotich. Sekta ya elimu na idara zinazopambana na ufisadi kama vile mahakama pia zitatengewa donge nono katika bajeti hiyo ya trilioni 3 ambayo ni ya juu zaidi tangu Kenya ilipojinyakulia uhuru.
Zikiwa zimesalia saa za kuhesabu tu kabla ya bajeti rasmi ya serikali kutangazwa na Waziri wa Fedha Henry Rotich, licha ya msururu wa lawama kutoka kwa wadadisi wa masuala ya kifedha kuhusu kiwango cha Kenya kukopa, miradi iliyo chini ya ajenda kuu muhimu za serikali inatarajiwa kupigwa jeki. Katika bajeti hiyo, miradi pamoja na huduma zinazofungamana na uzalishaji viwandani, makazi bora, afya pamoja na uimarishaji wa kilimo na mazao nchini inatarajiwa kuwa mfaidi mkubwa baada ya serikali kutengea miradi hiyo kima cha shilingi bilioni 460.2. Vyombo vya kupambana na ufisadi nchini kama vile mahakama na tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC zikiongezewa mgao hadi shilingi milioni 75, bila kusahau idara ya usalama wa ndani ambayo pia itafaidi pakubwa baada ya milioni 200 kutengwa kwa minajili ya kuboresha makazi kwa maafisa wa polisi. Wizara ya Elimu pia itakuwa mfaidi mkubwa wa bajeti ya mwaka 2018-2019, huku sehemu kubwa ya pesa zilizotengewa wizara hiyo zikielekezwa katika mradi wa elimu bila malipo kwa shule za upili na za msingi pamoja na mradi wa kuwapa wanafunzi chakula shuleni. Hii itakuwa bajeti ya kwanza kusomwa chini ya awamu ya pili ya utawala wa Rais Uhuru Kenyatta, ikiwa ndio bajeti ya juu sana kusomwa tangu Kenya kujinyakulia uhuru. Ili kufanikisha miradi yote iliyolengwa katika bajeti hiyo ya shilingi trilioni 2.3, serikali itakopa milioni 500, hii ikimaanisha kuwa deni la Kenya litafika trilioni 4. Kelvin Ogome, KUTV.
Hata baada ya serikali ya kitaifa kufanya juhudi kuhakikisha Wakenya wote wanapata umeme nchini, bado kuna wengi wanaolemewa na gharama ya umeme. Kutokana na changamoto hii, kampuni ya Takamoto imeamua kuhimiza jamii kukumbatia matumizi ya gesi ya kusindika ambayo kulingana nao ina manufaa mengi kwa watumizi.
Kwamba kilimo ndicho uti wa mgongo wa uchumi nchini Kenya ni msemo ambao umekuwepo kwa miaka na dahari hadi ukaganda vichwani mwa Wakenya. Na huku kukiwa na ukuaji wa teknolojia ya sayansi, ni bayana kuwa sekta ya kilimo imekumbwa na changamoto si haba, kuu ikiwa nguvu za umeme, jambo linalolemaza mafanikio ya sekta hiyo. Unapozungumzia suala la nguvu za nishati, hata mwanafunzi wa darasa la kwanza anaweza kutambua bayana kuwa unazungumzia nguvu za umeme. Vilevile kuna nishati ya upepo, nishati ya kuni, mafuta ya petroli na nishati mbadala ambayo inajumuisha jua na biogesi. Lakini baadhi ya wanawake vijijini wamekuwa wakilalamikia maumivu kifuani sawa na kichwani, jambo linalokisiwa kusababishwa na matumizi ya nishati ya kuni ambayo ni namna ya kawaida nchini. Kampuni ya Takamoto inayojihusisha na utengenezaji, usimiko na uhamasishaji wa mitambo ya biogesi katika kaunti ya Kiambu. Kampuni hiyo imepiga hatua katika kuhamasisha jamii kuhusu matumizi ya biogesi kama njia mbadala katika kaunti 20 nchini hadi kufikia sasa, ikijihusisha sana na kutoa mafunzo kwa wakulima na wakazi vijijini kuhusu teknolojia hiyo. Biogesi imefanikiwa kuwa mojawapo ya njia ya kutegemewa ya nishati mbadala, haswa kwa wakulima ambao hujihusisha na upanzi wa mimea sawa na ufugaji wa mifugo, jinsi meneja mkuu wa kampuni hiyo Arson Ikunda anavyoelezea.
The biogas is utilized for many other uses. For instance, for those brooding chicken, the biogas runs the brooders. There's a chaff cutter machine which you see somewhere next year.
Ingawaje gesi ya methane ama biogesi hupatikana kutokana na samadi ya wanyama, malighafi ya zoezi la kutengeneza gesi hiyo ina umuhimu mkubwa haswa kwa wakulima wa mimea. Bioslurry ikiwa ndiyo jina la malighafi hiyo, na kulingana na Ikunda inatekeleza miujiza kwa mimea shambani.
If you look at many farms even across the world, even in Kenya, a farm which previously used to produce like maybe 30, 20 bags of maize a month, rather in one production cycle, you find it has dropped even 4 times, maybe 3 bags, 4 bags.
Ikunda anasema biogesi hiyo haina madhara mengi ikilinganishwa na faida zake.
If you destroy wood, remember, this is already scientifically established that you destroy wood, you change the weather patterns, there's a global warming, weather patterns are changed, there's a lot of flooding once in a while, there's drought, which is very common in this country today.
Hata hivyo, kinachosubiriwa ni kuona iwapo serikali itakumbatia juhudi zinazowekwa kwa kutumia nishati mbadala katika harakati za kuokoa mazingira kutokana na uharibifu unaoletwa na shughuli za binadamu. Victor Nabiswa, KUTV.
Taarifa hiyo ya Victor Nabiswa inanipa fursa tena kupiga tama la maji na rejea hivi punde na maandalizi ya kombe la dunia ambalo linang'oa nanga kesho.
Hii ikiwa ni Ijumaa na ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Shukrani zote anastahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutufikisha hadi hapa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema liswaimi farhatan, kwamba yule mtu ambaye kwamba alikuwa akifunga au mtu ambaye kwamba ni mwenye kufunga yuko na furaha mbili, yuko na furaha mbili ambazo kwamba yuazitarajia.
Amina kapewa kikombe cha maji ya kunywa, maji kwa weupe.
Ramadhan mwezi wa iman, hufurahi waumini kwa radhi.
Master. Najiita master. Kwa nini bwana ukajiita master?
Jina tu kulingana na tabia zangu pia unajua.
Tabia zako ni za master. Za huyo. Unahubiria watu ama ni nyimbo tu?
Nahubiri wakati mwingine. Hallelujah.
Nikafika studio nikasikia beat, nikasikia part yake, basi nikamwacha mimi nitie verse.
Amerika wanasemaga washai kuwa na president wa kwanza kabisa. Anaitwa nani?
President wa kwanza wa Amerika, maana nikikudanganya bure nakwambia anaitwa Ching Chong.
Lost in your
I don't know why he's photobombing. Why is everyone jealous? Why are you jealous, you guys? Are you gonna remove your glasses or what?
No, I'm good.
That's the moment I'm waiting for.
I'm good.
He doesn't want to be in the crazy girl's photo.
Down at the left, down to the left.
Hey, uncle, you can sing. Magharibi na mashariki. Umbali tumetoka.
Na mahali tumefika.
I am going through so much, people. He doesn't want my gift. Please accept my offer.
You're fine, guys.
Oh, he's gonna love this. Oh, do you like it?
Devil chingi changa chingi changa oi.
Ooh, people. He was brought here by his driver. The youngest member of parliament in the 12th parliament of Kenya told me I'm beautiful. What am I doing? Thank you, sir. We can go. Until next time. Mwah. Bye-bye. What, you want to say
No, I'm good. I'm good. I'm good. I'm good.
Naam, karibu tena mtazamaji, na sasa tunaingia viwanjani.
Mabingwa watetezi wa ligi kuu nchini Gor Mahia wametamba dhidi ya Wazito FC kwa mabao 4 bila jibu katika mechi ya raundi ya 19 ya ligi kuu nchini iliyosakatwa ugani Moi mjini Kisumu. Mabao ya Gor Mahia yalipatikana kwa hisani ya Brian Omondi, Medi Kagere na Francis Kahata, huku Omondi akitikisa wavu mara mbili. Kwingineko, mashemeji wa Gor Mahia FC Leopards waliwahi ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Sofapaka ugani Kenyatta mjini Machakos. Na katika mechi nyingine, Kariobangi Sharks waliwacharaza Nzoia Sugar mabao 2-1, huku Kakamega Homeboyz wakitoka sare ya bao 1 dhidi ya Ulinzi ugani Afraha mjini Nakuru. Dimba la Kombe la Dunia awamu ya mwaka wa 2026 litaandaliwa na Marekani, Mexico na Canada. Hii ni baada ya wasilisho la almaarufu United 2026 kuwahi kura zaidi kutoka kwa wanachama wa shirikisho linalosimamia soka duniani FIFA. United 2026 iliwahi kura 134 huku Morocco ikipata kura 65. Awamu ya mwaka wa 2026 itakuwa awamu ya kwanza kuhusisha timu za soka za mataifa 48, mechi 80 zikigaragazwa ndani ya siku 34.
So we have a winner for the 2026 FIFA World Cup. The member associations of Canada, Mexico and USA have been selected by the FIFA Congress to host the 2026 FIFA World Cup. Thank you.
Timu za taifa za Ubelgiji na Uingereza zimepigiwa upatu kufika raundi ya mchujo ya Kombe la Dunia, hasa ikizingatiwa kuwa zina wachezaji wenye haiba ya juu. Ubelgiji wakiwa na wachezaji kama vile Kevin De Bruyne na Eden Hazard, huku Uingereza ikiwa na Marcus Rashford. Kukutana kwa timu hizi mbili kwenye kundi la G kunasubiriwa na wapenzi wa soka kwenye ulimwengu. Aidha, Tunisia na Panama wamo kundini humu. Omonyango anatupa taswira kamili.
Ubelgiji wanaelekea Urusi kama mojawapo ya timu ambazo inaweza kurudi nyumbani ikiwa washindi wa kombe la dunia kutokana na timu yao ambayo ina wachezaji wengi wenye talanta. Ubelgiji ambao wanaitwa The Red Devils waliandikisha matokeo yao bora zaidi mwaka wa 86 walipomaliza nafasi ya 4, na mwaka huu watafanya kila wawezalo kushinda.
Del Manchester United, el balón.
Thibaut Courtois wa Chelsea ataanza kama kipa wa kwanza huku Simon Mignolet wa Liverpool akiwa kama mchezaji wa akiba. Nguzo wao wa ulinzi una majina tajika kama wachezaji wa Tottenham Jan Vertonghen na Toby Alderweireld wakisaidiwa na nahodha wa Man City Vincent Kompany. Thomas Meunier.